Bana, msanii Harmonize kutoka lebo ya Konde Gang. Msanii huyu amezidi kufanya vema katika matamasha mbalimbali yaliyoko huko nchini Marekani. Basi amekuja na hii hapa. Harmonize anashuti video huko nchini Marekani katika jimbo la Miami. Harmonize ameonekana baadhi ya video alizoshare katika mtandao wa kijamii. Nyimbo hizo zimekuwa zikiwa na mvuto mkubwa sana hasa katika nyimbo ya Singleagain. Katika nyimbo ya Singleagain ni nyimbo ambayo imempa umaarufu mkubwa sana katika nchi za wenzetu. Sasa linakuja hili hapa katika huko mtaa wa huko Miami. Harmonize amezidi kufanya vema katika video yake, kwani aliwaahidi mashabiki wake kwamba atashuti video kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Ni video mbili tu ambazo atakuwa akishuti kwa muda huu. Kwa muda huu Harmonize anazidi kulijenga jina lake na kufanya kuwa kubwa siku hadi siku. Imekuwa tofauti na wasanii wengine waliotoka hapa Tanzania, mfano Diamond Platnumz. Diamond Platnumz tumekuwa tukimwona akifanya video kubwa sana ambazo mfano wa video aliyofanya huko nchini Marekani ni video ya kwake yeye na Ne-Yo, Marry You. Nyimbo hiyo ilimpa umaarufu mkubwa sana katika kipindi cha nyuma. Sasa tunakuja kwake Harmonize, kwa muda huu ni wakati wake. Labda aibuke tena kijana mwingine atakayekuwa na nguvu na hofu ya umaarufu mkubwa kama alivyo Harmonize na Diamond Platnumz. Labda tunaweza tukasema kwamba ni Rayvanny Vanny Boy ambaye kijana wa kutoka Next Level Music. Tunaweza tukasema kwamba zao kutoka WCB, mazao hayo yamekuwa na manufaa makubwa sana katika soko la mziki wa hapa Tanzania. Tukianza na Rayvanny Vanny Boy. Rayvanny Vanny Boy ana manufaa makubwa sana katika swala zima la music wa hapa Tanzania, kwani ameshafungua lebo yake. Harmonize pia na yeye ana manufaa makubwa sana, na wengine wengi ambao watatoka pale WCB watakuwa na manufaa katika jamii. Ebana, sina la ziada. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.